Shule inachomeka on a daylight, mchana kweupe, shule imechomeka, imechomeka, inaisha. Unaweza ukaona moshi umetanda kila mahali, domu imeisha, domu imeisha. Yaani hii imekuwa kali, imekuwa nzito kuliko hata zingine zenye zimefanyika huku nyuma. On a daylight. Hata unasikia wengine huko kando wanasema no, hawa si wanafunzi, sio wanafunzi wamefanya haya yote, sio wanafunzi. Maana wanafunzi walikuwa madarasani, hakukuwa na mtu kwa domu, lakini domu imechomeka, magodoro yamechomeka, everything is done. I think these are situations ambazo hata serikali inafaa kuangalia na kuzipatia first priority, ijaribu kutafuta solution ya mambo kama haya. Lakini unapata serikali yetu zile vitu ambazo inapea priority ni vitu zenye hazitusaidii, ni vitu zenye hakuna hata kidogo. Wanasahau mambo kama haya, shule zinaisha. Imagine unasikia hata watu wanasema hapo kando, hapana, these are not students, wanafunzi hawajafanya hivi kabisa. Badala another solution itafutwe. What is happening? Watu wanakaa kuchambu here and there doing things. Ruto mwenyewe hayuko in the country, he's not there, na mambo yanachomeka, Kenya inachomeka. Ruto akiwa ametoroka, ameenda kukula maisha ya kistarehe somewhere. By the way, it's high time. Mimi naunga Matiang'i mkono. Matiang'i alisema let's put our differences down, yani tuweke siasa, tuweke kwanza chini kidogo, tuangalie vile tunaweza tukasaidia hizi shule zetu, maana kama hatutaangalia vizuri tunaenda kupoteza shule zote. Sasa hivi shule mingi zimeachilia wanafunzi wameenda nyumbani. Huu muhula utakuwa ni mfupi mno. Watoto watashika nini? Ni nini kinaendelea? Serikali haitaki kujali hata kidogo maslahi ya wanafunzi. Hebu angalia hapa, nataka nikuwekee hii video uweze kuona vizuri, utulie vizuri ukisikiliza. Hata utasikia watu wakikwambia haki for sure, hawa si wanafunzi kabisa. Mkiekelea wanafunzi ndio wamechoma. No, we are the witness. Watu wako hapo wakisema hapana, sio wanafunzi. So I don't know tena kama hizi mambo zinafanyika style kama gani. It's like some spirits, it's like mambo hayaendi vizuri, but wewe sikiliza hii video vizuri, angalia vizuri, then you will just tell me on the comment section what is your take. Unasikia ni nini kinaendelea na tutafanya vipi kuokoa shule zetu. Have a good time, endelea kuangalia hii video.
Kama fala, mbona wanachoma shule? Hakukuwa na watu ndani. Hatujui. Ai, hii moto ni kubwa hii.
Tena ifanye mchezo.
Nini bana? Mbona wanachoma?
Leo wamechoma shule.
Guys.
Hawa si wanafunzi.
Si wanafunzi.
Alikuwa wapi huyu mwanafunzi? Hapana, hii nayo. Hawa ni watu bwana, si wanaonekana.
Hao ndio wanatoa glass
Ni kama wameenda hivi.
Sasa watu watalala wapi? Sasa imagine kesho tunaenda nyumbani.
Kubwata estima rende.
Nkobwata ore estima.
Ori. Barimirie stima? Wamezima stima?
Kwenye mirenda. Banyere switch off. Eh?
Kuna watu ndani.
Kama fala, mbona wanachoma shule? Ai ai. Hakukuwa na watu ndani. Hatujui. Ai, hii moto ni kubwa hii.
Tena ifanye mchezo.
Mbona wanachoma?
Wale wanachoma shule. Hawa si wanafunzi.
Si wanafunzi.
Alikuwa wapi huyu mwanafunzi? Hapana, hii nayo. Hawa ni watu bwana, si wanaonekana.
Hao ndio wanatoa glass
Ni kama wameenda hivi.
Sasa watu watalala wapi? Sasa imagine kesho tunaenda nyumbani.
Obwatire gocha rogoro.
Kubwata estima rende.
Nkobwata ore estima.
Ori. Barimirie stima? Wamezima stima?
Kwenye mirenda. Banyere switch off. Eh?